Kuhusu watu kung'oa miundombinu sijalisikia, kwa siwezi kulijibu. Swala la pili la Dogo Janja, kama lipo vyombo vinahusika vinafahamu, kwa hiyo sina comment katika hilo. Nafikiri taratibu zipo na zinajulikana. Mimi kama mimi sijaona, lakini kama lipo basi ni swala tu la utaratibu wa kawaida wa hekima na busara, watu kujua kwamba hiki kitu sio sawa na hiki ni sawa. Kwa ni mambo ya kutumia utashi wa kawaida kuweza kuyatatua. Kwa hiyo kila mmoja ana utashi na kila mmoja anajua hili ni sawa au sio sawa, kwa wafuate utaratibu tu kwamba nini ambacho wanapaswa kufanya na nini hawapaswi kufanya.
Kwani utaratibu mkuu umewekwaje baada ya kumaliza mikutano haswa katika miundombinu ambayo tunaiacha huko nyuma?
Miundombinu ipi?
Miundombinu ambayo tunatengeneza katika maeneo ambayo tunafanya mikutano kama vile mabango hayo ambayo yanawekwa kwenye hilo eneo, zile mbao.
Ipi? Sisi tukishamaliza kampeni tunaelekea sehemu nyingine, kwa mkoa unaobaki wao wana utaratibu wao namna ya kutunza miundombinu yao.
Kuna wanaobeza nyinyi kutembea na wasanii, wanasema kwamba mnajaza kwa sababu ya nguvu ya wasanii.
Ndio. Ndio. Sisi hatujazi kwa nguvu ya wasanii. Hata wasanii wasipokuwepo watu watakuja. Lakini huwezi ukawaacha wasanii. Ni Watanzania, ni watu wetu, ni wananchi wa nchi hii, wana fursa ya kushiriki na kushare katika kampeni hizi. Ni sawasawa na wewe mtangazaji, mbona uko hapa? Umekuja kwa sababu umekuja kufanya kazi yako, lakini la pili umekuja kusikiliza sera. Ukiangalia hapo pana wafugaji wametoka mashambani, wameacha kulima, wamekuja kwenye kazi. Kuna wasanii wameacha kazi zao, wamekuja kutumbuiza. Kwa hiyo mtu yoyote anayeunga mkono jitihada za chama, sisi tunampokea, hatuwezi tukamwambia wewe usije, wewe usije. Na vyama vingine tuvishauri, hii ni hoja dhaifu. Wao pia wanaweza wakawatumia wasanii na wamewatumia baadhi pia wasanii. Kwa hiyo wasanii ni wa Tanzania, lazima washiriki kwenye shughuli yoyote, iwe ya serikali, iwe ya chama, na vyama vingine wanaruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo hii wala sio dhambi.
Kwa hiyo Khenani, unachotuambia kwamba wasanii wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, maana nyomi imejaa huko.
Ndio. Hiyo umesema wewe, mimi sijasema, ila wewe ndio umesema. Kwa hiyo ninachotaka kukuashua kwamba wasanii wana haki ya kushiriki kwenye kampeni au kwenye shughuli yoyote, lakini sio dhambi wakiamua kuwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanakipenda, sio dhambi pia.